Haraka. Na sisi sote tulioko hapa tulikuja hapa kwa nia njema kuja kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri na sisi. Lakini siku yetu ikifika kumaliza kuishi duniani, basi Allah tujalie hatima njema. Na kushukuruni sana, na kila mmoja wetu akiondoka hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu aturudishe nyumbani kwa salama. Aya, ndugu Waislamu wenzangu, mimi naomba nisizungumze maneno mengi. Naomba niushukuru sana uongozi wa Khalid bin Walid, Niwashukuru sana kwa kunialika leo kuja kujumuika na Waislamu wenzangu katika maulidi haya matukufu ya kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nishukuru sana kwa wale wenzangu wote ambao wengine ni wageni kama mimi kwa hapa, walioitikia mwitiko wa kuitikia kuja kuungana na Waislamu wenzetu hawa, tuseme asanteni sana. Na wale ambao mmetoka Tanzania bara, karibuni sana Zanzibar. Tunajua sisi na nyinyi ni ndugu, na tunaomba udugu wetu uendelee zaidi. Ndugu Waislamu wenzangu, uwanja huu sio wangu wa kuzungumza, lakini nimekuja hapa nimeona baadhi ya mambo. Naomba nikupongezeni sana walimu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuwafundisha watoto wetu hawa ambao wamekuja pale juu wakatusomea Maulid na Kasaida, tumezisikia hapa. Walimu wenzangu, hongereni sana, kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini pia tuwapongeze sana wazazi kwa kuitikia wito wa kushirikiana na walimu katika kufanikisha jambo hili. Na nipongeze pia kwa igizo ambalo liliigizwa hapa, igizo ambalo lilikuwa lina sura nzuri ya kutuonesha kama tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla hatujafika huko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, limetuambia sisi wazazi ni namna gani tunavyopaswa kushirikiana walimu wa madrasa katika kuona juhudi tunazozitumia kuwahimiza watoto wetu kuamka alfajiri, kuwahi mabasi ya kwenda skuli. Basi juhudi ile ile tuitumie katika kuwahimiza watoto wetu kwenda madrasa, au sivyo? Igizo ndivyo lilivyosema, eh? Au sio jamani? Labda mimi sijafahamu, lakini kama ndivyo lilivyosema, basi niombe kuwaomba sana wazazi wenzangu. Hii wanasema ni alama, lakini ni kengele ambayo tunaambiwa wazazi kwamba kuna baadhi yetu tunakuwa tunajisahau. Mwanao ukifika Januari anang'ara, uniform nzuri mpya, mkoba mpya, kila kitu kipya, anapendeza mtoto anakwenda skuli. Lakini inapokuja muda wa madrasa hukumbuki kumbadilishia mwanao kivazi ambacho anavaa kwendea madrasa. Unakuta mtoto kibaibui kimepauka, utafikiri kinaanikiwa sijui kitu gani, haipendezi. Lakini unakuta mtoto mwanamume vile vile amevaa kanzu ambayo imeshachoka sana, na mzazi uwezo wa kufanya mabadiliko unao. Nikuombeni sana wazazi wenzangu, tuangalieni watoto wetu katika pande zote mbili, kwa sababu tumefaradhishwa elimu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatuambia tujifundishe elimu hata kwenda China, kwa maana alijua kwamba kuna elimu ya dunia ambayo itasomeshwa, lakini elimu ya akhira nayo tuipeni nafasi yake. Na sasa hivi tunaona katika jamii zetu maadili yetu yanaporomoka siku hadi siku. Tunajiuliza tatizo nini? Kila siku kikao kisikiliza mawio na kwingineko, unasikia vitendo vya ukatili na udhalilishaji ambavyo vinatokea ndani ya jamii zetu. Ukisikiliza kule mtoto kaharibiwa, ukienda kule yule kapigwa, yule kafanywaje. Yote yanatokana kwamba tunadharau na tunazisahau mila na silika zetu za dini yetu ya Kiislamu. Kwa nikuombeni sana wazazi, tujidumisheni katika kuwahimiza watoto na kushirikiana na walimu wa madrasa katika kuona tunawasimamia ili kupata elimu ya madrasa ambayo itakuwa inawafundisha na kuwakumbusha wajibu wao kama watoto kwa dini yao ni upi, lakini kwa taifa lao ni kwa wazazi. Kama mwanao hajapata haya, usije ukategemea ameshakuwa mtu mzima ndio aanze kuja kumwambia mimi mama yako, mimi baba yako, dini imesema, hatakuja kukuelewa. Anza sasa, na Waswahili wanatuambia udongo upate ulimaji. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza juhudi hizi ambazo tumeziona hapa. Hongereni sana Khalid bin Walid kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Ni kazi kubwa ambayo inaendelea kutuwekea watoto wetu, lakini na wazazi, maana tuko katika maulidi ya wanawake, kwa pamoja katika kurudi kwa Mola wetu na kuendelea kukumbuka dini yetu. Na jengine ambalo ningependa kukwambieni ndugu zangu, najua na mnaelewa, maana nimekuja hapa ni kwa waziri ambaye anasimamia watoto, pengine labda ndio maana nikaalikwa. Niombe sana basi kwa wazazi wenzangu, Tuwatunzeni watoto wetu, tuwafuatilieni watoto wetu, lakini tuwapende watoto wetu ili waepushe na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambavyo kuna wale maharamia ambao Mwenyezi Mungu amewanyima nafsi za utu, akawatia nafsi za unyama na ukatili na ushenzi ndani ya nafsi zao, wakawa wanahujumu watoto wetu. Tuweni karibu sana na watoto ili tujue mienendo yao yote. Mzazi huwa haipendezi, inafika muda magharibi huwa umeshuarika, unaenda na 50 zako, hujui mwanao muda huo yuko wapi na anafanya nini na nani. Hakikisha kwamba uko karibu na mtoto wako ili lolote ambalo linataka kumtokea basi awe tayari kukwambia. Nikuombeni sana wazazi wenzangu, hali ambayo tunakwenda nayo tukisema tunaiacha kama ilivyo, basi baada ya miaka 30 huko mbele tutakuwa tuna taifa ambalo silo sisi wazazi wao tulitakalokuwa. Na wakati huo tena tushafika mbele za haki, watoto watakuwa wanatulaani wazazi wao huko tuliko. Kwa hiyo nikuombeni sana wazazi wenzangu kuendelea kuwafuatilia watoto wetu kwa ukaribu zaidi katika muda wote. Anapokwenda skuli, hakikisha kweli mtoto wako yuko skuli na uwasiliane na walimu wake, lakini anapokwenda madrasa iwe ni hivyo hivyo kuwafuatilia watoto wetu hawa ili kuona wanakwenda vizuri. Na niwaombe sana watoto wazuri, watoto mpo? Mpo kweli? Mnanisikia? Na kuombeni sana msome kwa bidii zenu zote, na msome elimu ya madrasa na elimu ya skuli. Soma kwa bidii zote, kwa sababu elimu ndiyo mkombozi wako. Tumeshaambiwa kwamba hawatakuwa sawa wale waliosoma na wasiosoma, hawafanani, watakuwa tofauti tu. Kwa hiyo someni kwa bidii zenu zote. Mama Samia amekuwa rais, naye ni mwanamke. Kwa nini wewe uje ushindwe? Utashindwa kweli? Hapana. Miaka 30 mbele inayokuja tuje tuone wa rais wengine ambao ndio nyinyi miongoni mwao. Nikuombeni sana, msikubali kumfuata mtu yoyote, iwe unamjua iwe humjui. Unapita njiani akawa anakuita hivi, njoo. Mmenisikia? Usikubali, usikubali, usikubali tena. Sio usikubali tu, kimbia mbio nyingi, piga kelele ili uweze kupata msaada kwa walio karibu yako. Unakuta mwingine anakuambia mimi rafiki wa baba yako. Unamjua wewe? Unajua marafiki za baba zako wote? Huwajui? Kwa hiyo usikubali kuja kuingia kwenye mtego. Usikubali kabisa kushirikiana na watu ambao huwajui, kuchukua vitu vya watu ambao huwajui wala huwatambui. Achana nao. Mmenielewa? Mmenielewa? Lakini mtu yoyote, hasa huyo mwanamume huyo, awe babako aliyekuzaa, babu yako, au yoyote ambaye anakuhusu ama hakuhusu, ukiona anakufanyia vitendo ambavyo si vya maadili, toa taarifa. Mmenielewa? Usikubali kukushikashika mwili wako na wewe ukawa unachekelea. Usikubali, hata kama ni baba aliyekuzaa. Usikubali, usikubali, usikubali. Najua wanaume hili huwa hawalipendi, lakini inabidi lazima tuliseme, kwa sababu wao tunafahamu kwamba ndio baba zetu, au sio? Ndio kaka zetu, ndio waume zetu, na ndio baba watoto hawa. Lakini baadhi yenu hatukuaminini, na ndio maana tunasema kwamba wanaume tunakuaminini, lakini pia hatukuaminini. Kwa maana yote mawili mnatufanya tuwe nayo. Mnatafakari, mnajiuliza kwa nini tunaamini halafu hatuamini? Tunaomba hilo swala mjiulize ndani ya nafsi zenu, lakini mjiambie, hivi dunia yetu ya leo wanawake wazuri waliojaa barabarani, kwa nini kuhangaika na watoto wadogo? Tunaomba bwana, wanaume mnatusikia na tunaomba mtusikie vizuri. Walio na hadhi yenu, walio na umri wenu wapo, wafateni hao, mkubaliane. Tuachieni watoto wetu wadogo wasome na waishi kwa amani na utulivu. Baada ya hayo, nadhani nimesema machache, au sivyo? Maana mkitaka niseme sana nitasema mpaka kesho asubuhi. Lakini naomba niishi hapo, lakini niombe sana pia, kama vile tumeomba katika igizo, tunaelekea jamani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa basi nikuombeni kina mama wenzangu, wanawake mpo? Yaani najua ikianza mwezi 20 hapo ukipita njia kwa Haji Tumbo, Unakuta tuna mbio nyingi, nenda rudi kama Safa na Marwa, kila mmoja yule kashika busati, yule vikombe, yule nini. Basi niombe harakati zile ambazo tutakuwa tunazifanya kwa yale maandalizi ya Ramadhani, tukumbuke pia na kufanya ibada kwa wingi, na tuwahimize na watoto wetu kufanya ibada kwa wingi ili kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini pia na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu maghfira, aweze kutusamehe kwa yale ambayo tumeyafanya bila kujua ama kwa kujua, kwa kutokujua. Tumuombe Mwenyezi Mungu maghfira, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tufike Ramadhani hii ambayo inakuja na ya mwakani na mwakani, Allah tujalie tuwe wazima na wenye afya njema. Baada ya hayo, nakushukuruni sana, nishukuru sana uongozi wa Khalid bin Walid kwa haya ambayo mnayafanya, na naomba nikwambieni kwamba sisi serikali tunapenda kushirikiana na wananchi wote, taasisi zote ambazo zinapenda maendeleo mazuri kwa jamii kama ambavyo nyinyi mnafanya. Kwa hiyo tunasema endeleeni, songa mbele, keep it up. Jambo zuri linatakiwa liendelezwe, na bahati njema mnarithisha watoto wanaweza kuliona na wao kesho na kesho kutwa, manake wao watakuwa viongozi wa kuendeleza hili. Hongereni sana na Allah kudumisheni katika kuendeleza ya kheri. Baada ya hayo jamani, nasema asanteni sana. Naomba tuendelee kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, na tuunge mkono viongozi wetu Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mara si wana sasa tunasema mitano au sio? Ili Mheshimiwa Rais wetu aendelee kutujengea skuli nyingi. Si tunazo au hatuna? Hamjapata nyinyi huku? Mmepata eh? Basi tumuombeni dua Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan waendelee kutuongoza vizuri, tuombeni, tushirikiane nao, lakini inshallah mwakani tunakuelekea uchaguzi, tuongeni mkono, na ndio maana nasema mitano tena kwao, tuonge mkono viongozi wetu hawa waendelee kutuongoza, watuletee mazuri zaidi katika nchi yetu. Hadha, salamu alaikum wa alafu minkum, insha Allah. Shukran jazira.